Sasa huyu muungwana ametuambia anatupangia maandamano, na anatuambia ati itakuwa maandamano ya amani. Sasa mimi nataka nimuulize bwana mkubwa, wewe ulipanga mapinduzi ya serikali ya Kenya, Wakenya wengi wakapoteza maisha yao.
Mimi sasa nitakushtaki wewe kwa kuharibu jina yangu.
Huyo mzee ni sisi na yeye. Huyo mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiendanga. Kwa hivyo nyinyi msijali, sisi tufanye kazi na nyinyi muendelee na kazi.
Anasema ati yeye atamaliza mambo yangu. Anasema mambo yangu. Malize mambo yangu, akinipiga risasi au dunga mimi kisu, lakini Raila Odinga's spirit will continue to live on. Hello? You can assassinate Raila Odinga physically, but you can never assassinate his ideas and the cause for which he stands. And I've said that I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people of Kenya. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana.